Anaitwa Stan Bakora na hii hapa ni exclusive interview. Karibu sana uweze kusikia baadhi ya mambo ambayo ulikuwa uyafahamu, lakini pia ana kitu yake mpya ameileta bana kwa nyinyi watu wake. Tunaitaga udambwi dambwi. Karibu sana Stan, ni aje?
Bwana fresh fresh kabisa.
Mzee wa Bakora.
Kama kawaida tunawachapa tu.
Safi sana. Kimekusukuma nini tumeingia kwenye CD zetu, kazi zetu na kuzileta hivi karibuni?
Mi kitu ambacho nakiamini Watanzania wanapenda kitu kizuri. Na kitu kikubwa sana ambacho tulikuwa tunafeli mwanzoni ni story. Story zilikuwa mbovu. Watu hatuonyeshi ule uasilia. Nimeangalia maneno ya kuambiwa yamepokelewa vizuri sana sana sana. Yaani na ndio tamthilia ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Nikaona hebu basi tufanye na CD, lakini trust me brother, siku ya kwanza ambayo ndo naiachia ile movie iliuza sana mpaka sijawahi kuamini.
Safi.
Yes.
Imefikisha ile hela ambayo umeinvest.
Yaani mpaka dakika hii imefikisha na naona inapitiliza sasa.
Huko tutegemee ndinga nyingine, magari au majumba manini, yani mafanikio zaidi.
Tuombe mafanikio tu, ila magari mimi sidhani kama ndio mafanikio. Gari ipo tu, unaweza ukaenda ukapinduka nayo afu ndio ikawa mwisho wake.
Okay.
Umeona, lakini kuna vitu viko vya msingi vya kuvifanya.
Tumshawishi yule ambaye anaona tu unatembeza CD, unaonyesha CD lakini hajui nini kimetengenezwa mle ndani. Tumtengenezee mazingira akainunue na yeye aweze kuitazama.
Movie yangu ya Stan Bakora ni movie ambayo nimeonyesha kuna mazingira fulani ambayo tumeyapitia, especially mimi mwenyewe nimeyapitia, na nina imani kuna watu bado ambao wanafanya mpaka sasa hivi. Ile movie mimi nimecheza kama mwanafunzi, lakini mwanafunzi ambaye ni mtukutu, kwamba muda wa kwenda shule unaichukua shati unaitia chini ya uvungu, yani afu unamwambia CEO ni mzazi wako. Hata ukija kuipata pia huwezi kwenda kwa sababu ni chafu. Unachukua nguo unaweka kwenye sijui kwenye matakataka. Unachukua labda unaenda shule lakini shule ufike unapitia kwenye banda ya video. Mimi nina imani hata wewe mwenyewe umefanya kuna vitu ambavyo lakini mwisho wa siku nimekuja kuelimisha kwamba sio kitu kizuri kufanya hivyo. Yeah.
Okay. Na mastaa waliohusika humo ni wangapi tofauti na wewe?
Tofauti na mimi kuna Kitale, kuna Kobero Chapombe, yeah, Zimwi, Mwene.
Okay.
Watu hao mara nyingi mimi watu ambao wanafanya nao kazi ni wale ambao wanakuja.
Imetumia gharama gani kuiandaa?
Sidhani kama ni sahihi sana kuzitaja, lakini ni kawaida tu. Yes.
Kwa nini umerudi kwenye mfumo wa CD na sio sasa hivi tunaona watu wanauza online, wanatengeneza application, wengine wana style nyingine ya kuuza movie zao. Wewe umerudi kwenye ile ile CD ambao watu wanalalamika mnaibiwa humo na nini?
Watu wanalalamika kuibiwa, kuna sababu ambazo wanazijua wao wenyewe, lakini si vema mimi kuzizungumzia hapa. Lakini pia wakati mwenzio anafanya jambo ukiona analalamika au amekosea, basi ndo tunatumia njia zile kujifunza na kufanya liende liwe sahihi. Situmii njia ya CD tu. Hata ukiangalia maneno ya kuambiwa inaruka kwenye TV, iko online YouTube pia, lakini kuna CD. Kwa hiyo hata huko kwenye CD Stan Bakora itafika na njia zingine tofauti tofauti watu wataipata tu.
Wow, okay, safi sana. Na maybe labda kuna hivi vingine mnavifanya vile visauti sauti vile vyenu mnaviigiza vile. Utakuja kuvitengenezea kama series au tuvitegemea utakuja kuviweka kwenye mfumo wenyewe wa CD kwa hapa wale wa mikoani sasa ili uweze kuzipata zote kwa pamoja, waitazame, wasikilize mwanzo mwisho au kutengeneza sasa tuwaone. Naona mnafanyaga audio tu.
Mi niseme kwa sababu vile vidude vipo takribani sasa hivi nadhani vinakaribia 500. Kwa hiyo watu watarajie vitu vingi na vizuri, ila sasa hivi tupo tunaweka kwenye mfumo wa sisi tupate na wao wapate. Isiwe kama mwanzoni tu tunatumiana WhatsApp tu imeisha. Kwa hiyo tunatengeneza ule mfumo ambao utakuwa sahihi kwetu na sisi tukapata kidogo kitu, kwa sababu tayari tumewekeza, na wao wapate hivyo vidude ambavyo wanavitaka, wafurahi, mwisho wa siku maisha yaendelee.
Okay.
Yeah.
Kipi kingine watu wakifahamu kuhusiana na maisha ya Stan kwa mwaka 2019 toka umeanza ukasema kwamba Stan wa sasa hivi anajiweka hivi na si Stan wa yule ambaye watu walikuwa wamemzoea?
Kikubwa mimi nadhani kila tunavyozidi kuendelea tunazidi kukua. Kwa hiyo yapo makosa ambayo tulikuwa tunayafanya hapo awali, kupoteza muda pasipo kitu chochote, ufaidiki na lolote.
Kipi kilikuwa kinakupotezeshia muda ambacho umekiacha sasa?
I say, mi sema mlevi sana wa simu, kwa hiyo sina uhakika, labda pengine mademu, I say. Mademu.
Mtu wa mademu sana eh?
Zamani ilikuwaga hivyo, lakini
Eh. Miaka zamani ipi ya mwaka jana hiyo kurudi nyuma?
hapana, nazungumzia hata miaka 3 nyuma.
Okay. Ulikuwa unaweza kudate na mademu wangapi kwa kipindi kimoja?
Kwa kipindi kimoja. Zamani ile wakati nadhani nilikuwa napenda penda mademu, yani unaweza ukafikia yani siku, yani lazima kuna yani una mtiririko ule wa wanawake, unakuta una wanawake 9, 10. I can't believe, my God. Yani I'm feeling shy. Oh my God. Baby, I'm sorry.
Mademu 9.
Inafika.
Ulikuwa na uwezo wa kuwahudumia ama ni sio wote wanakuwa wanataka huduma kutoka kwako, wengine wanakuhudumia?
Sio wote, unakuta wengine wako nyumbani kwao, kwao vingi anakuwa anavipata kutoka nyumbani kwao.
Na ni kwa jina la Stan Bakora lilikuwa linawafanya uwapate ama ni nini?
Alafu katika maisha yangu sipendi kudate na mtu ambaye ananipenda kwa sababu ya kazi yangu. Na ndio maana hata mimi nitakujaga kuwa mwanamke ambaye amenipenda kutoka moyoni na amevumilia changamoto zangu, amevumilia nani udhaifu wangu hivyo. Kwa hiyo mimi sikuwahi au sipendi kudate na mtu ambaye amenipenda kwa sababu huyu ni Stan Bakora. Nilifanya uhuni sana mwanzoni kipindi cha nyuma, mimi situmii kilevi chochote, na before hiyo ndo ilikuwa kilevi changu. Lakini Mwenyezi Mungu ameninusuru mpaka sasa hivi niko vizuri. Basi mimi nasema asante Mungu na nimetulia na mwanamke mmoja tu.
Ulipima afya, lakini sasa unasema uko vizuri afya, umecheki.
Yaani mimi afya nimepima, na mpaka mwaka jana mwezi wa 12 ambayo inakuwaga siku ya ukimwi duniani tarehe 1, nilichukuliwa mimi na baadhi ya wasanii wenzangu, tulienda Dodoma kwa ajili ya kufanyia kampeni kuhamasisha watu wapime. Actually na sisi wenyewe tulipima. Kwa nimepima na majibu nayo, na hata mtu akitaka tu tukapime sasa hivi I'm very okay.
Mwambie neno moja yule demu ambaye kati ya wale 9 waliokuwa na date nao, na akijua una date naye yeye kama yeye, kumbe kulikuwa na wenzake 8.
Mimi muda mwingine unajua nilikuwaga muwazi. Kwa hiyo nakwambia tu bwana, mimi nimekutamani, sijakupenda. Yeah, I'm sorry kwa yote ambaye nimemkosea, but from now nimetulia na mwanamke mmoja tu. So watu watarajie ndoa Mungu akijali.
Lini?
Sitaki kusema lini kwa sababu bado kuna mipango haijakaa sawa. So unajua makabila ya wenzetu mara seti ya dhahabu, mara nini nini.
Sio ng'ombe debe, unataka ni seti.
Nafikiri mahali 5,000 sijui nini. Mna seti ya dhahabu, unatia na milioni yako 4 5 pembeni pale nini. Sasa unajiuliza huyu mwanamke akija akinicheat, yani sijui nitamfanya nini. I can explain yani. Hey, yani nimetoa hela zote hizo afu umenicheat. Sitaki kuzungumza yani. Yeah.
Neno moja la kumalizia kuhusiana na ECD, wanaipataje, waende wapi ili waweze kuzipata, na kwa wale ambao hawajawafikia na ambao wanatamani kuuza na wale ambao kama ni fake wanauza watu waweze kutoa taarifa, inakuwaje?
Ndugu zangu wa Tanzania, niko hapa, mimi naitwa Stanley Yusufu. Niwaombe tena na tena na tena, huu msiba ni wa kwenu, mtaamua msafirishe au mzike hapa hapa. CD yangu Stan Bakora tayari iko mtaani. Na waombeni mnisapoti, nisifike ule wakati na mimi nimeanza kutumia madawa ya kulevya tuanzishe michango tena. Huko tutaki tufike, nisapotini na mimi ndugu yenu niendelee kufungua biashara. Siku moja moja hata kwenye mgahawa wangu watu wakifika watakula bure kwa sababu mnanisapoti. Kwa hiyo I'm no longer with her. Najitahidi kuongea Kiingereza afu najikuta kwamba kinaishia kati. CD ni hii hapa jamani. So pata nakala yako, hakuna hii kuchakachua.